Niaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi.
Yep.
Ya, ameweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kuhusiana na mtoto wake. Kutoa kabisa kama historia. Huyu ni mtoto wake wa kwanza Cassandra ambaye anasoma chuo kikuu Uingereza huko.
Cassandra. Ya, ambaye juzi kati hapa yule mtoto aliweza kumappreciate mamake ambaye amemlea na watu wakamcheka sana.
Mlezi, mamake mlezi Mange Kimambi.
Mange Kimambi, oh, mwajifanya kuna malezi bora, mwajifanya kuongea watu na nini, wakati wewe mwenyewe mtoto wako amekukataa, amekukana kwa sababu hujawahi kumlea.
Mtoto wako hakujui.
Mange Kimambi akaja akaelezea akasema yes of course, kwa hiyo kumlea mtoto kwa sababu mtoto huyu mimi ametoka kwangu sasa ikiwa na umri si miezi mingi, si miezi sijui, akawa amechukuliwa kwa sababu baba yake alikuwa hataki vitu kama vile, kwa akajikuta haishi na mtoto tena. Mtoto amekuja kumuona akiwa ni mkubwa, lakini baadaye tena alikuwa hataki, kwa anataka mtoto asome zaidi, umeona.
Babake Mange Kimambi ndo alikuwa.
Kwa hiyo mtoto amekuja kurudi kwa Mange Kimambi akiwa na miaka kama 10 na kitu, baadaye tena akawa ameondoka. Sasa kule kuondoka
Alafu babake alimchukua mtoto na miezi 3 sijui.
si alikuwa bado mdogo sana, alikuwa mdogo mno. Kwa hiyo ni mtoto wake, sema hajamlea, naye mwenyewe anakiri hicho kitu, tofauti kina Kenzo na Ken, yeye hao ndo kawalea kuanzia mpaka sasa ilipofikia hapo.
Sasa Mange Kimambi bwana amekuja na kuandika ujumbe huu kwamba miaka 20 iliyopita, miaka 20 iliyopita California at Highland Hospital nilizaa binti special nikakaita Cassandra Cute.
Okay.
Cassandra Cute. Nilikuwa na miaka 22 kipindi namzaa huyo mtoto. I was alone kwenye nchi ya kigeni. Nyumbani babangu alikuwa ameni disown. Boyfriend yangu, boyfriend niliyekuwa naye, nimebeba mimba yake, alikuwa kashampa mimba mwanamke mwingine tena. Yani siku nazaa kulikuwa na mwanamke mwingine ana mimba tayari ya boyfriend wangu. Imagine stress niliyokuwa nayo hiyo siku.
Okay. Unajifungua alafu mpenzi wako ana mwanamke tena mwingine akambebesha mimba. Unakuwa unawaza. Kwa hiyo maana yake mimi sina umuhimu wowote. Pamoto hapo.
Anasema labor room, labor room. Nilikuwa na rafiki yangu wa Kitanzania ambaye nilikutana naye kwenye college niliyokuwa nasoma, Natalia Bakilana, pamoja na mume wake. Walitaka kuona mtoto anatokaje. Anasema kwamba walinishika mkono wangu na wakanipa matumaini.
Okay.
Walinishika mkono wangu na wakanipa matumaini. Kuna mdada mwingine ndo alinipeleka hospitali na kunifata wakati natoka. Nimeshamsahau jina lake. Na anti yangu mmoja alikuja kukaa na mimi first 2 weeks za kujifungua, alishafariki. Mungu amlaze mahali pema peponi. Ukiachana nayo yote ya kuumiza moyo wangu, nilichagua kumbeba mtoto wangu na sio kutoa mimba. Although nilijikuta niko kwenye safari ya mimba bila familia wala nini. Kiukweli nilikuwa na mawazo sana katika ile moment, lakini nilimshika mtoto wangu na mikono yangu, nikaona kama kuna new hope. Na kweli alikuwa ni mzuri sana kuliko kitu chochote ambacho nishawahi kukiona duniani. Hapo hapo nikampa jina Cutie.
Cassandra cute. Sawa?
Kuna kitu nakwambiaga mwanangu siku zote kwamba anasema kwamba kuna kitu namwambiaga mwanangu siku zote, ipo siku utakuja kuwa mwanamke, uta experience maisha na utajua wanaume na utawajua wanaume, then utakuja kunielewa, utanielewa zaidi. Kwa sasa huwezi kunielewa mtoto wangu.
Okay. Kwa kuna vitu labda mtoto aga anamuonaga maza alizingua, anamuona mama ulizikosea sana, kwa nini ulikuwa ufanye kile kile, lakini namwambia kwamba ipo siku utakuja kuwa, lakini mama usijipe hivyo guarantee ya kwamba mtoto atakuja na yeye apitie situation labda ambayo ulipitia wewe, kwamba atawajua wanaume kama tabia hizi na hizi.
Yeah.
Yeye anaweza kupata mwanaume ambaye mwanaume wa kwanza kumpenda ndo akawa huyo huyo akazeeka naye.
Kwa hiyo sisi labda kama anaweza akapata mwanaume akamtesa, akapata mwingine tena hadi akasema kwamba
Labda hata kama atapata ambaye anampenda atasimuliwa na marafiki zake. Unajua kuna vitu aga vinatokea
kama hujafanyiwa wewe huwezi kujua uchungu. Yaani unajua mara nyingi kama hivi mchimba kaburi huingia mwenyewe. Inabidi wewe mwenyewe yakukute ndio useme kumbe wanaume wako hivi. Yaani sio kusimuliwa, kwa sababu kashasimuliwa na mamake haamini, anakutana labda story kwa watu wengi haamini. Inabidi yakukute wewe mwenyewe ndio utakuja ujue kwamba da, kumbe wanaume ni wabaya, kumbe wanawake wako hivi.
Anasema heri ya siku yako ya kuzaliwa, heri ya siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Leo nakamilisha miaka 20, kabinti special. Kikweli mimi sio mama bora kwako. Hatujawahi kukutana macho kwa macho kwenye vitu vingi sana. Lakini kitu kimoja ambacho sote tunakubaliana nacho, ninakupenda sana. Ninakupenda sana to the moon and back. Anasema asante kwa kuwa ni amazing daughter. Asante kwa kuwa ni amazing daughter. Najivunia sana kuwa mama yako. We mwanamke ambaye kwa sasa umeshakuwa. Anasema endelea kufanya juhudi na kufikia malengo yako. Guys, nina mtoto ana miaka 20. Uwi! Nyie mwenzenu nilizaga na mwanasheria mjue. Nyie mnajua mwanangu yuko chuo kikuu. He. Anasema macho yake yanang'ara kweli kweli kwa ajili yangu. Anasema nitawapostia hizi picha kwenye app ili muone nilivyokuaga kifuani kabla sijanunua matiti ya wazungu.
Okay. Mdada anajitahidi sana vitu vyake anatunza. Miaka 20 maana picha bado anazo, ashatunza kwenye maeneo.
Anasema kwamba nitawapostia muone nilivyokuaga kifuani kabla sijanunua matiti ya wazungu.
Sasa sema kwamba alienda kuyatengeneza yale akayapiga jeki yakasimama.
Kwa sasa kwamba not muelewe hili kwamba mimi na mwanangu relationship yetu haiko sana kwenye social media. Hata leo kidogo tu niposti. Maana tushaongea na kutumiana zawadi. Anasema hii posti nimeweka tu ili waje wasianze maneno, oh, wale watoto wake wazungu ndo wanawaposti kwa wish happy birthday, yule mwingine huwa hataki kabisa hata kumposti kwa sababu nawajua Tanzania.
Tanzania. Kwa kuingilia maisha ya watu utafikiri wanahusika kwa chochote, utafikiri wanakusaidia kuhudumia mtoto wako.
Kwa hiyo kumbe hata yeye anajua mwanangu ana hasira na mimi.
Yeah. Kwa sababu si unajua mtu hajamlea, yani imagine mtu yeye mwenyewe anasema sijamlea mtoto wangu.
Na huenda yule mama yake wa kambo anamwambia nilikupokea una miezi 3.
Alafu unajua ukija kwa mfano sisi mimi kuna ndugu yangu mmoja hivi hajalelewa na mzazi wake. Hana, yani mzazi wake amekuja kumkuta na yuko form 2. Yaani mshikaji hanaga mzuka na mshua wake. Yaani ameishi tu na mama yake nini baza mshua wake itembeaga.
Mimi kuna mamangu mkubwa. Mamangu mdogo alizaga mtoto, watoto wengi wengi, sasa akaja kuolewa na mwanaume mwingine. Sasa wale watoto wengine akawa anawagawa kwa wakubwa zake, wadogo zake pia.
Okay.
Sasa kuna mtoto ambaye aligawiwa kwa mkubwa wake, mama mkubwa. Yule mtoto amekua, amepata kazi, yani anapata hela, anaanzia kwanza kumpa mamake aliyemlea hata laki, alafu anampa 20,000 mamake mzazi.
Sawa. Yeah, kwa sababu huyo ndo kampambania akafika kule. Kwa hiyo sometimes mzazi mtoto mwenyewe anakuwa anasema da, huyo ndo kanipambania, huyo ndo kani, yaani anamwamini, anamthamini kama mama yake.